Welcome to this worship moment. My name is Victor Thami, a minister of God from Amidah Gospel Band. So for just a few minutes, we will worship together. Just go before the Lord, tell him your needs, and make him understand the desires of your heart, because he is able. A verse that will guide us through this time is a verse from the book of Ephesians chapter 3 and verse 20. The verse says that who yeye aliye ndani yetu, he is able to do abundantly more than we even ask or think. So we're going to flow with that verse as we worship together through music.
Yesu wangu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Hata tukigonjeka, waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Lord, you are able to do more than we ask, more than we think, Lord. Una nguvu Bwana.
Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, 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 we Baba, watosha mambo yote, wewe mwaminifu.
And because you are the only one who has power to do everything, tunasema kwamba wa kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kupewa utukufu ni wewe Bwana.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa
And verse 22, the word of God says that the love of God is new. His love endures forever. His mercies are new every morning. His mercies are new every morning. So I want us to believe that His mercies can do anything for us. His mercies are enough. His mercies. Rehema zako Bwana, asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Bwana, asante kwa yote umetenda. Bwana, asante kwa yote umetenda. Rehema zako ni za milele Bwana, nakushukuru. Bwana, asante kwa yote umetenda. Asante kwa rehema, asante kwa upendo, asante Bwana, asante. Asante kwa yote umetenda. Asante. Unanipa uhakika kwa kuwa Bwana utaendelea kuwa nami. Rehema zako zanihakikisha kwa utatembea nami Bwana. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, mtumainie Bwana. Nakungoja Bwana, nakungoja Yesu, roho yangu na nafsi yangu ya kungoja Bwana. Roho yangu, nafsi yangu, mngoje Bwana. Roho yangu, nafsi yangu, mngoje Bwana. Roho yangu, nafsi yangu, mngoje Bwana. Roho yangu, mngoje Bwana. Nafsi yangu, mngoje So I wanted to encourage you that God is able to do. So we wait upon him na ataweza kutenda. Tumngojee Bwana. Maybe you are trusting him for a project or for anything. Just wait upon the Lord. Wanadamu wanaweza wakatuangusha, lakini Bwana ametuhakikishia kwamba anatupenda na ataweza kuwa nasi.